Ambavyo vimekwenda kutusaidia tukienda kwenye mashule yetu kule tukatoa ushirikiano kuweza kuleta maendeleo ya shule. Yale mambo mengine ambayo kwamba tulikuwa hatuwezi kuyajua au kuyafahamu tumekwenda kuya.
Tusikajionyeshe kwamba tumetoka kwenye mafunzo tuende tukawakoromee walimu. Tuende tukajitolee, tuonyeshe ushirikiano, ila watuone mabadiliko kwa namna moja au nyingine, sio kwa kumfokea mwalimu.
Pia tumejifunza mambo mengi, uwajibikaji katika mashule, maanake tulikuwa hatujui, tulikuwa tunapelekwa tu bila kujua kitu chochote.
Kifika mashuleni tuwe watu wakubwa kwa ajili ya kuhamasisha na kuichochea habari ya elimu ambayo tumeipokea huku isonge wapi? Isonge mbele.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la AFNET Bi Joy Njelango, ambaye amefunga mafunzo hayo leo, amesema kupitia semina hiyo wanatarajia kuona wajumbe wa kamati za shule wakiwashirikisha wazazi katika masuala mbalimbali yanayohitajika katika utatuzi na utekelezaji wa utoaji wa elimu bora shuleni.
Na pia wajue na wawaandae jamii kuwashirikisha. Kwa mfano, unapopangwa mpango wa chakula cha mchana cha watoto, wajue kwamba sio wao tu shule wanapanga alafu watoto wanawaarifu wazazi. Inapaswa kamati iwashirikishe wazazi, maana wao wenyewe wanatokana na wazazi. Kwa hiyo wawashirikishe wazazi, waamue jinsi gani bora. Je, ni wazazi kuchangia? Je, ni kuwe na shamba ambalo lilimwe kupata nafaka kiasi fulani? Na pia na uongozi wa serikali ya kijiji, kwa sababu kuna malipo mengine ya serikali ya kijiji, malipo yanayofanyika katika serikali ya kijiji yanaweza kusema kwamba malipo fulani tutatoa, tutaingiza kwenye mpango wa maendeleo au tutaingiza katika matumizi fulani ya shule. Kwa hiyo ndio sababu tuliona kwamba ni vizuri sana tupate hawa ambao ni wawakilishi.
Naye mwenyekiti wa mafunzo hayo Bwana Richard amesema yapo mambo ambayo wajumbe walikuwa hawafahamu. Kupitia mafunzo hayo wamepata dira ya nini wanatakiwa kwenda kufanya.
Kuna mambo ambayo miongoni mwa wajumbe walikuwa hawajabahatika kukutana na mtu ambaye anawapa mafunzo ya mipaka ya uendeshaji wa kazi zao. Hivyo inafika mahali walikuwa wanashindwa kutambua kipi ni wajibu wake na lipi ambako si wajibu wake, wajibu wa mtu mwingine. Lakini sasa ufafanuzi huu ndio utakaowawezesha au tuwezesha wajumbe kufanya kazi kwa uhakika.